Aya hiyo hiyo 758 kwenye Qur'ani, tafsiri ya Wahamadia. Nisaidie komentari yake, nasema neno hili umi maana yake ingine ni gani? Hapo katika maelezo ya 158.
Inasema
Ndio.
ambao wanamfuata mtume.
Neno hili umi hapo mbele tu.
Acha niangalie.
Hapo hapo 158.
Ndio hii. Inasema neno hili pia
Inasemaje? Neno hili nabii aliye umi pia
maana yake ni mtu.
Sasa sikiliza kwanza. Sasa hili neno umi, unajua Waislamu wengi ni wale ambao wamekaririshwa tu maneno lakini tafsiri zenyewe hawajui. Neno hili umi ni mtu haswa, ni mtu haswa Mwarabu
Mwarabu, asiye na kitabu kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu.
Unaona? Hayo ni maneno yaliyo ndani ya Qur'an. Ni mtu ambaye ni Mwarabu asiye na kitabu ambacho kimeteremshwa na Mungu. Kama akiteremshwa na Mungu, basi nani akakiandika kitabu hiki? Anasema ya kwamba Muhammad hajui kusoma wala kuandika, aliwachagua vijana wanne wawe ndio waandishi wa aya za Qur'ani. Wa kwanza wao anaitwa Saidina Abubakar. Saidina Abubakar. Sasa nichukulie Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 49, tuangalie huyu ambaye anaitwa Saidina Abubakar ambaye ni mwandishi wa kwanza wa Qur'ani, hali yake vipi? Kwa sababu Biblia inasema waandishi walioandika Biblia ama waandishi ambao waliandika vitabu vya Mungu vya zamani. Nisitaje jina Biblia kwa sababu sio mada. Lakini Waislamu wanakubali kuna vitabu vya zamani, Torati, Zaburi, Injili. Daudi hakuandikiwa, Daudi aliandika. Musa hakuandikiwa, Musa aliandika. Soma msomaji tusikie.
Inasema Abubakar anasema,
Inasemaje? Abubakar anasema hakika mimi atinaye ndio
hakika mimi ninaye shetani, ninaye shetani hunifikia mara kwa mara,
hunifikia mara kwa mara,
basi wakati wowote atakaponifikia mniepuke.
ndio Sasa sikiliza, tunaambiwa ya kwamba Abubakar ambaye ni mwandishi wa Qur'ani anasema mimi Abubakar niko na shetani ambaye huyu shetani hunifikia mara kwa mara, wakati ambapo ananifikia mniepuke. Sasa nikuulize, itakuwaje Qur'ani ni kitabu cha Mungu wakati mwandishi wa hiyo Qur'ani wa kwanza alikuwa na shetani? Hapo ndipo nasema hii Qur'ani si kitabu cha Mungu. Hii Qur'ani si kitabu cha Mungu. Ingekuwa ni ya Mungu, ingeandikwa na watu wasafi, watu wanaoongozwa na Roho Mtakatifu ama Roho wa Mungu. Nilimsikia siku nyingine Kisedia akisema ya kwamba Roho wa Kristo ni Mungu ambaye alimuongoza Kristo. Alisema hivi, manabii waliongozwa na Roho wa Kristo. Akasema hata Muhammad aliongozwa na Roho wa Kristo. Sasa huyu Roho wa Kristo kama alimuongoza Muhammad, kwa nini hakuongoza waandishi? Why? Why? Ni mambo mengi ambaye yanapigwa viraka viraka kwenye mitandao na watu ambaye hawako tayari hata kudebate katika majukwaa kama haya. Mna debate na yeye siku moja, ndio huyo ameshahepa, ameshakimbia. Sasa tunaingia katika wa pili. Nisaidie Qur'ani 5:93. Hiyo hiyo farisi. Qur'ani 5:93, alafu nisomee commentary yake. Ndio maana tunasema hiki kitabu cha Qur'ani hakijatoka kwa Mungu. Alafu tutaangalia sifa na vitu ambavyo vimeandikwa ndani haviwezi kutoka kwa Mungu. Haziwezi kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo hatuwezi kuambiwa tu Qur'ani ni kitabu ya Mungu na sisi tunakubali tu ndio ndio. Hapana, tunahoji. Na ndio naona tuliweka mada kwa makusudi, waje watujibu hoja, wamekimbia. Sasa wanatarajia tujibiwe na nani? Soma msomaji.
Inasema Haya hizi za kukataza ulevi kwa tashdidi,
Inasemaje? Kwa tashdidi nyingine
hizi zimeteremka mwaka wa 6
wa Alhijra. Kwa nini?
Baada ya maswahaba wengi.
Unaposikia maswahaba, hawa maswahaba ndio hawa hawa waandishi wa Qur'ani. Tunaambiwa hawa hawa maswahaba ambao ni waandishi wa Qur'ani,
Baada ya maswahaba wengi Wamekufa na hali ya kuwa wakilewa.
kufanyaje? Wamekufa hali wakifanyaje?
Wakilewa.
Sasa iweje mwandishi wa kwanza ana shetani, waliobaki ni walevi, alafu unaniambia kitabu hiki walioandika ni cha Mungu? Iwezekaneje? Waandishi ni walevi, mwingine ana shetani, alafu unaniambia kwamba haya maneno ni ya Mungu? Labda tu mjinga peke yake ndiye anaweza kukubali, lakini mtu ana akili zake atajua ya kwamba hapa hakuna Mungu wako. Na ndio naona kama kweli Qurani hii imeandikwa na walevi, inathibitisha. Hebu nisaidie Qurani 15 mstari wa 91. Unaona mpaka leo nilimsikia hata Shafii akisema tukienda peponi tutakunywa pombe, kwa sababu wale waliandika Qurani ni walevi. Wangeandikaje Qurani alafu waandike kuna mahali wanaenda na hakuna pombe? Wangeandika? Ilibidi waandike na waandike mpaka paradise yenye wanaenda lazima kuwe na pombe. Ndio maana tunasema Qurani imeandikwa na walevi na wengine ambao wamebaki. Anaitwa Abubakar, anasema ya kwamba yeye anaye shetani, ingawa Qurani hii yenye tunaisoma hapa, na hii ndio ile kitu naomba hata tukuje tuweke mjadala, ingawa hawezi. Unajaribu kuambia tufanye mjadala, anasema ndio ndio, dakika kidogo ndio hao wamezama. Hii Qurani ambayo tunaisoma hapa kwenye meza, zile zilikuwa zimeandikwa na wale maswahaba, zilichomwa moto zote. Hii imeandikwa na imeandikiwa Misri, mahali ambapo hata Muhammad mwenyewe hakukanyanga. Muhammad hakukanyanga Misri, na zilichomwa Qurani zingine zote, misahafu yote ilichomwa moto. Ile iliamrishwa na Uthman bin Affan, imeamrishwa kuandikwa Misri. Sasa Misri na Muhammad wapi wapi? Si mada yangu. Msomaji soma tusikie.
Inasema 91, ambao wameifanya Qurani hii kuwa mkusanyiko wa uongo.
Inasemaje? Ndio. Umesoma ngapi?
15:91,
19:15. Soma hiyo.
19:15
19:15 Qur'an.
inasema 19:15 inasema.
Ndio, ndio. Abana ni 47:15. Samahani. Ni 47:15. Tumeona ya kwamba maswahaba walioandika Qur'ani wamekufa hali wakilewa. Na ndio unaona mpaka jana tulitoa hapa dalili. Gesede akiwa hapa, Muhammad akisema watu wa umma wangu, wa umati wangu watafufuliwa wakiwa mkono wa kushoto. Akauliza mpaka maswahaba wengi hapa, mpaka maswahaba wangu? Akaambiwa ndio, kwa sababu wakati wewe ulipokufa haujui walipoendelea wakifanyaje. Sasa hawa maswahaba hawa walevi jikoni. Twende msomaji.
Inasema mfano wa pepo walioahidiwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji isiyogunda na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi.
Inasemaje? Wacha ndio yasio ehe na mito ya nini ya. Sasa mimi ninakubali kweli waandishi walikuwa walevi, maana huwezi kuniambia ulevi tena upatane naye kwenye paradise ya Mungu. Iwezekani. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani kwenye paradise ya Mungu ukapatana na ulevi. Lakini aya hii inapatikana kwenye Qur'ani kwa sababu kuna walevi walioandika. Sasa hii ndio tunaanza kukorogwa, hiyo ni tamu, hiyo haribu sijui akili, hiyo ni tamu, lakini jina yenye inaitwa pombe. Sasa hizo zingine ni kuongeza tu sijui tamu tamu hapo. Sasa tumeweka hiyo hoja ya kwamba waandishi walikuwa ni walevi. Sasa sababu nyingine ya kuonyesha ya kwamba hii Qur'ani haiwezekani.